Tumezungumzia wazazi au baba katika malezi ya mtoto.
Mm.
Ni kama tunavyosemaga sisi kwamba mtoto wa mwenzio ni wako.
Mm.
Kama wamama sisi ukimwona mtoto wa mwenzio lazima na wewe ufanyaje, umlee.
Mm.
Katika kazi ya sanaa unayofanya huko, je, wababa wanawatreat vizuri kama vile ambavyo mzazi anakutreat au ndo bora liende? Au iko tofauti na sisi? Unajua sisi wamama tuna roho ya huruma fulani. Ni tofauti kama ukikutana na baba. Sasa hatujajua kwa sababu wewe ni mzoefu kwenye kazi ya sanaa na unakutana na watu huko.
Mm.
Kuna watu wenye umri kama baba yako, kuna watu kama kaka zako, kuna watu kama wadogo zako.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo yule ambaye unaona level iko sawa na baba, anakutreat kama baba ambavyo anaweza kutreat mtoto akiwa kazini.
Kwanza kiukweli, cha kwanza wababa huwa hawasapoti kazi ya sanaa kwa mabinti zao. Hicho cha kwanza.
Mm.
Hawasapoti kabisa. Wanakuja kusapoti baada ya kuona. Sasa yani wanakuja kusapoti baada ya labda ya kuona umeshavuka, upo katika kipengele kingine, ndio wanakuja wanakusapoti. Baba ni tofauti na mama. Mama atakwambia tu kama umeona ni sahihi fanya, lakini baba atakwambia yaani unachokifanya hapana, unapoteza muda, unapoteza malengo, labda kama unasoma bora usome, kama labda unauza mama ntilie bora uuze mama ntilie. Kuliko kufanya. Nakutana na watu wengi. Lakini mtu ambaye nishakutana naye akanishauri, akaniambia sanaa ni kazi kama kazi nyingine, hasa ukijitambua na kujielewa sanaa ni kazi. Nilikutana na Mzee Chilo.
Okay.
Nilimshangaa, ni mtu wa ajabu sana kwa sababu nilishakutana na watu wengi wananiambia, yaani kwenye kazi ya sanaa na wewe jinsi ulivyo. Hapana. Kwanza hauwezi. Kwanza huku watakutumia tu, mwisho wa siku utakuwa huna mwelekeo.
Mm.
Lakini siku nilikutana naye akaniambia sanaa ni kazi kama kazi zingine, endapo utakuwa unakipenda kitu unachokifanya cha kwanza, unajiamini na kitu unachokifanya na una malengo ya kufika mbali na hicho kitu unachokifanya. Alinishauri hivyo. Nikatamani wababa wengi wangekuwa kama yeye.
Mm.
Kwa sababu anasema hata yeye alikuwa anafanya hiyo kazi ya sanaa, alikuwa supportive pia. Hamna mtu alikuwa anamsupport. Na anakwambia nimeanza sanaa nikiwa na umri mkubwa. So sikuanza sanaa kama nyinyi mabinti.
Mm.
Nimeanza sanaa nikiwa na umri mkubwa, lakini watu walikuwa wanasema sasa huyu mzee anaenda kufanya nini kwenye industry jamani? Bora hata akauze matikiti huko.
Mm.
Kwenye industry anaenda kufanya nini?
Inakuwa kama yule Bibi Cheka amekuja kuimba ukubwani kabisa, watu wanasema,
Lakini
Na watu.
lakini mtu anatamani kutimiza ndoto zake kwa muda ule.
akavuma. Kweli. Alinishauri kweli, nikawa na moyo, lakini ilifikia kipindi nikawa nakata tamaa. Sasa kama kila mtu ananiambia mimi siwezi, basi ngoja niachane nayo. Lakini unakutana na watu wengine wanakusupport. Labda unaangalia movie unasema na mimi si ningekuwa pale sasa hivi, ningekuwa sikati tamaa. Lakini ndio hivyo, unajikuta muda mwingine unakata tamaa, muda mwingine unainuka tena, muda mwingine. Lakini kwa sasa hivi nikisema eti nikate tamaa, hapana, sijaona cha kunirudisha nyuma.
Mm. Na asilimia kubwa ambayo mkiwa kazini kati ya upande wa wanawake na wanaume, haswa haswa wapi ambao wanakatisha tamaa zaidi
Wanaume.
kuliko wanawake? Why?
Wanaume wanajipaga kipaumbele sana.
Mm.
Alafu huwa wanavunja watoto wa kike imani kwa sababu unakuta labda, yani kwa mfano labda unashuti na mtu kidogo, labda yeye anafahamika fahamika, labda yeye ameshafanya kazi nyingi. Kwanza cha kwanza ukianza kushuti naye anakunyanyapaa, anakusema vibaya, anakuuliza, yani mtu unakuta watu anakuuliza kwa kejeli, wewe sanaa umeanza muda gani?
Mm.
Ukimwambia labda miezi mitatu au minne iliyopita, yani hata hujui. Na shuti na wewe basi tu kwa sababu director kasema. Umeona? Lakini wewe basi tu. Yaani unakuta anashuti na yeye ananungunika, hapo unajikuta sasa kama yeye anaweza mimi nitashindwaje? Au mimi labda na kasoro gani? Kwani katika kushuti huko anaangalia sura au anaangalia kitu gani? Unakuta wanakuvunja moyo. Au unakutana na cameraman anakuambia nahitaji labda kutembea na wewe. Usipotembea na mimi na kushuti vibaya au na kuedit vibaya.
Mm.
Unakutana na director pia anakuambia hivyo hivyo. Bwana nipe rushwa ya ngono. Usiponipa sikupi sini, nitakupa tu sini ya kupita. Sasa utanipaje mimi sini ya kupita? Na sini ya kupita sio sini itanifanya mimi nitambulike.
Mm.
Ina maana ni saa labda unakuta watu wanaongea ukachungulia ukapita.
Mm. Ukapita
Sasa hiyo sini utanitambua saa ngapi? Siwezi kunitambua.
ngumu. Mm.
Kwa hiyo yani wanaume wanatuvunja sana imani. Na vile vile mimi naomba madirector, makameramani, wao ndio wanatakiwa tusapoti sisi.
Mm.
Lakini ukisema kwamba unaingiza rushwa ya ngono kwa watoto wa kike, ndio maana unakuta watoto wa kike wengi unakuta yani hajiamini yani. Kwa hiyo anasema ngoja nitembee naye tu ili mradi nipate ninachokitaka yeye.
Nipate.
Lakini utajikuta unatembea na wanaume wangapi? Na huyo director hana siri, akishatoka hapo atakwambia yule alikuja tu hapa nikamdanganya hivi, kweli akafanya.
Kaishi.
Na hapo unakuta anahadisia wanaume wenzake, na hao hao ndio watakao kupa kazi baadaye.
Mm.
Mtaenda kambi nyingine mtakutana, sema huyu mimi simtaki, ana tabia mbovu, anatembea na madirector. Au pia unakuta labda wanawake tunashuti, labda ukatongozwa na director, si ndio? Wana do na director. Sasa anaanza kuwavimbia mpaka nyinyi, ambao mnashuti nao.
Yes.
Anawavimbieni, wanajibu maneno mabaya. Pia hao wanaume ndo wanachangia. Yaani hicho wanakichangia wao.
Okay.
Kwa hiyo mimi nawaomba sana makameramani, madirector, wao wa baba pia ambao wanatakiwa tusupport. Madirector waache tabia kama hizo za kuhitaji rushwa ya ngono ili sisi tuweze kushuti au waweze kutunanili vizuri.
Ndiyo.
Na kusema kwamba kameramani anakuambia kwamba ukinipa nitakuedit vizuri, huo ni uongo, kwa sababu ni lazima tu aedit, kwa sababu si nimeshuti.
Yes. Mm.
Yaani pale namwambia mtu ili kumtisha, atasema yaani pale mimi nitatoka mweusi, nitatoka mbaya na mabaka mabaka.
Kumtisha.
Ni uongo. Umeona? Ni lazima aedit. Yaani ile ni kazi kama kazi zingine.
Kama kazi nyingine.
Yeye amepewa kazi, kwa hiyo atafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo pia watoto wa kike waache kujirahisisha.